Sema ukishajua tu una ujauzito anza kuhudhuria kliniki. Kila mwezi unahitajika kuhudhuria kliniki kipindi chote. Na kipindi chote cha kuhudhuria kliniki na wewe baba lazima uwepo. Hii mimi naongea kama mtaalamu kwa na mandate ya kukulazimisha. Yaani ni lazima uwepo. Unamsindikiza mke wako, mtoto toka tumboni anajua dadi shule ya Sabato iko vizuri, tuko pamoja naye. Omba ruhusa kazini, sindikiza mke wako kliniki. Usaidie wakati wote wa zile changamoto za uzazi, uko pale. So natuma hela tu unapewa. Vipi leo mnaendeleaje? Si mshakula? Lazima uwepo. Watu wanakutaka wewe uwepo, wajue ndo maisha yanaendelea. Kupunguza uwezekano wa vitu kama hivi kutokea. Mtamkie maneno mazuri, mpige surprise, mletee vizawadi zawadi vya uongo na kweli, lakini upo tu. Anafurahi mtoto toka tumboni, dadi yuko pamoja na sisi. Sio toka tumboni mtoto anajua huyu jamaa huyu ndo mieyusho huyu, akija nyumbani huyu kuna mambo mama kamwandikia maorodha yale marefu. Si tunaandikiwaga wanaume orodha ndefu na wake zetu? Waambie niletee hichi, niletee, niletee, niletee. Yaani wewe mletee tu. Mletee tu, muelewe tu, usimbishie bishie. Vitachokoza mambo mengine. Kwani ni shilingi ngapi? Mjini si wasema kwani shilingi ngapi? Huyo si ndo mke wako?